Wale ni wapede deja, ni watu ambao wanatoka kwenye uhalisia wa Mwafrika wanaenda sehemu nyingine, na hii kuona kwamba itakuwa ni hatari sana kwa watu kufikiria vibaya wewe.
Sidhani kama pale mimi naweza kumwambia arudie Mungu mwenyewe alimtia vile, sidhani kama mimi naweza nikaweza.
Hapana, sio Mungu. Kuna vitu vingine inakuwa ni mtu yeye mwenyewe kujitakia.
Pale pale hatuwezi tukaelewana kwa sababu mimi sija kusikia gisi unaongea kama nishasikia mbatu. Mimi najua mtu akizaliwa kama alizaliwa kwa PD na atakuwa watu PD.
Pede unawasupport waendelee na upede au huwasupport wewe kama wewe?
Lakini kwa upande wangu nichukulia tu poa.
Karibu sana ndani ya mjengo, na hii hapa ni SEJE Media, ni kipindi cha Mati na Wasanii, na leo tuko na mtu ambaye alifanya vitu vikubwa, lakini kuna kikubwa zaidi ambacho kimeongelewa. Sasa leo nitaambia mgeni wetu ambaye ni SNACKG mkali wa show. Karibu sana mzee.
Asante sana, nakaribia.
Na kuna kitu kingine ambacho kimeshangaza pia. Imeambiwa kwamba na inasemekana kwamba wewe kwenye msiba wa Zerke ulita perform na mashoda mabapede wala kushaki perform na ni kitu gani kusukuma au ni kitu gani ambacho kilikumotivate wewe kwenda na mapede au washome ya kwenda perform na msiba wa da?
Okay. Okay. Mimi na design usiku. Kuna nyimbo unaweza ukafanya pale inaendelea kulalisha watu. Mimi na nyimbo ya kilio ya huzuni najiuliza. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa naangalia mida ambayo mimi napanda stage. Na wala wanaona wasuri shoga, sasa ni watu kama sisi. Sababu ni msiba sisi wote. Lazima kuje tufanye tufurahishe wao.
Kwenye jamii yetu bana, na sheria ya nchi hairuhusu ima ya ushoga, na ukiangalia jamii yetu kwamba kina laumu na kina laani kikali show. Wewe kama wewe kushirikiana nao katika kufanya performance, huhisi kwamba watu watakushikilia tofauti na ulivyofanya?
Kwa sababu wale ni wapede deja, ni watu ambao wanatoka kwenye uhalisia wa Mwafrika wanaenda sehemu nyingine, na hii kuona kwamba itakuwa ni hatari sana kwa watu kufikiria vibaya wewe.
Kwa mimi naweza nikasema kwa upande wangu mimi ni msanii. Na msanii ni wa kusemwa njia zote.
Okay.
Lakini kwa upande wangu nichukulia tu poa.
Kwa ufupi, wewe wapede unawasupport waendelee na upede au huwasupport wewe kama wewe?
Yeah. Sidhani kama pale mimi naweza kumwambia arudie Mungu mwenyewe alimtia vile, sidhani kama mimi naweza nikaweza.
Hapana, sio Mungu. Kuna vitu vingine inakuwa ni mtu yeye mwenyewe kujitakia.
Pale pale hatuwezi tukaelewana kwa sababu mimi sija kusikia gisi unaongea kama nishasikia mbatu. Mimi najua mtu akizaliwa kama alizaliwa kwa PD na atakuwa watu PD.
Kwako wewe pede ni nini?
Siwezi nikajua. Gisi mimi namuona tu namchukulia gisi mimi namuona.
Unajua kuna mtu anaweza kuwa ni mwanamke, ana zile hormone za kiume ndani yake.
Yeah. Okay. Okay. Okay.
Utamuona mienendo yake kimwili anakuwa kama anataka kuenda kama mwanaume.
Okay.
Ndio nakuta wengine wanakuwa na ndevu, unaona?
Okay.
Na wengine hata akitembea sema yule ni mwanaume. Lakini matendo yake ukiangalia anapendana na wanawake na wanaume, anaolewa. Ni kwa sababu hata kama na ile hormone, lakini yeye bado anajua kwamba still mimi ni mwanamke.
Bo.
Sasa tafadhali. Na kuna wale ambao wenyewe baada ya kuona kama ana kile kitu kwamba anataka mwanamke, lakini yeye anaendelea kuforce kukaa kama mwanamke na wakati yeye ni mwanaume. Na kuna wanaume ambaye yeye anajisikia kuna zile hormones za kike ndani yake, lakini yeye pia naye anaendeleza kuonekana kwamba anataka kuwa mwanamke wakati ni mwanaume.
Okay.
Kwa hiyo sio kwamba ni Mungu alimuumba vile, inatokana na lifestyle ambayo mtu ataiishi ndani yake.
Bo, mimi siwezi nikajua yale. Yaani mimi niko upande wangu mimi siwezi nikajua kabisa.
Kwa
Kwa sababu najua mimi nikiona mtu PD nafikiria sometimes ndo maumbile yake Mungu amemuumba kwani akuwa kwenye ile hali.
hiyo ulikuwa hujui kwamba ni mambo ya kujitakia.
Hapana, sijui. Kwa sababu hakuna mwanaume ambaye anaanza jitakia mambo kwa PD.
Mimi hujawahi kusikia wanaume ambao wanaenda kufanya operation ili wawekewe uke? Ni mwanaume anafanya operation ili wamwekee uke.
Unasikia? Unasikia?
Yule alifanyaje?
Aha, hapo unasikia? Anafanya nini? Operation. Ile inaeleweka. Lakini yeye kupita kwenye operation. Yaani mimi naweza kusema kule kujitakia, hakuna mtu ambaye anaweza jitakia kuwa PD.
Ile anajitakia yeye mwenyewe kuwa vile.
Hapana.
Kwa hiyo wewe unasemaje? PD ni mtu amezaliwa kuwa PD, yani mtu anazaliwa ni PD.
Ndio. Ndio. Kwa sababu hawezi kujitakia, hapana. Mtu ambaye ameenda kufanya operation ule amejitakia. Lakini ule amekuja vile vile anaanza na anaona kisi na muonekano wake uko unaona anakomala, anakomala ile ile hali hata ufanyaje. Kwa sababu baba yake mama yake hawezi penda mtoto aende katika ile njia.
Bana, hichi ni kipindi cha Mati na Wasanii, na wewe kama shabiki unasikia tunachoongea. Dondosha comment. Wewe unaelewa vipi PD? Shoga unamuelewaje? Amezaliwa au shoga ni mambo ya kujitakia? Kwa hiyo uweze kuweka comment.
Kusaidia wale ndugu zetu ambao nao pia hawaelewi haya mambo. SNAKG, mimi nadhani kwamba ungekaa kwa upande wangu, mimi mtazamo wangu, ungekaa upande wa kuangalia jinsi ya kuwabadilisha kutoka kwenye ile tabia kwenda kwenye tabia nyingine, kwa sababu hiyo hata kibibilia, hata Qur'an ni makosa mbele za Mwenyezi Mungu.
Mzazi. Okay.
Sasa tunapoona kitu ambacho ni makosa kuanzia kisheria hadi kwenye dini, mtu mwingine anasema yeye ni poa tu kwa sababu yuko peace na watu wote, nikaa tunaona kama huyu mtu anakosea kwa sisi ambao tunakutazama.
Okay. Okay.
Hatujui kwa upande wako, labda ungecheza keti ya kuwabadilisha, kuambia kwamba hapana, nyinyi ni wanaume na bado kuna uwezekano wenyewe kujitoa katika hii hali na kurudi katika hali ya kawaida kuwa wanaume, kwa sababu wapo wale watu ambao ni mashoga wanaojulikana tayari wameshaachana na yale mambo na wameoa.
Okay. Sasa mimi sio watu wangu wa karibu.
Okay.
Sio watu wangu wa karibu.
Wale wachukua kwa sababu ya kudensi tu.
Ya, sio watu wangu wa karibu na sio wadansa wangu. Hapana.
Okay.
Mimi na wadansa wangu wale wamependa tu wa fresh siku ile kwa sababu na wamejikuta huko kwenye msiba.
Kwa ufupi ni kwamba wewe ulitafuta lifestyle, ulitafuta style nzuri ya kwenda kuperform uje kitofauti, ndio ukajikuta kwamba umewachukua.
Okay. Yes. Okay. Okay, lakini sina
Lakini hukujua kwamba watu mitaani watu watachukuliaje, watasemaje, lakini wewe ulichukua kama lifestyle, ulichukua kama style mpya ya kuingia.
Wanadamu kusema kawaida ni kusema. Hata wakati nimeingia na Serikali kwenye nyimbo nasema najiuliza kwa nini kujua thamani ya mwanadamu sana kufa. Lakini kwenye ile serikali watu walisema sana. Wanashinda wanaonaga kwenye wazungu wanaifanya, lakini hapa kwetu wameona sasa ni ajabu.
Lakini sema hiyo unakuwa ukosei sheria.
Hey.
Kwa hiyo kama ukosei sheria na ukosei Mungu, ni sawa.
Kawaida mwanadamu, kawaida mwanadamu. Kawaida mwanadamu ni kusema kaka.
Okay.
Ile kawaida.
Kuna mambo mengine ambayo tunataka kujua kwako Snake G.
Okay.
Hebu tuambie mipango yako ikoje kutokana na muziki wako wewe kama wewe, kwa sababu miaka iliyopita ulikuwa na SG Classic ambayo ilikuwa ni lebo yako.
Okay.
Hatujui kama bado inaendelea kuwa lebo yako, bado mnaenea au tayari umeshaachana na lebo na unafanya wewe kama wewe jeshi la mtu mmoja.
Kwa sasa ningaliki mimi kama mimi, kama SNAKG, tena kiongozi wa CEO.
Okay.
Lakini nitatangaza nikimaliza maandalizi ya studio. Acha leo niiseme wazi.
Unaandaa studio ambayo unatengeneza.
Yeah. Nikishamaliza maandalizi ya studio, nadhani nitatangaza wasanii ambao watakuwa kwenye SG Classic. Kwa sababu nina uwezo wa kutangaza msanii, nina uwezo wa kutosha msanii, nina uwezo wa msanii kujulikana kwa dakika. Kwa miezi 5 lazima msanii ajulikane. Ile uwezo mimi ninayo. Lakini kwa sababu sijafungua SG studio haijatengemana vizuri kutokana na vitu ambavyo havijakuwa sawa, nasema hapana. Acha nipambane kwa kikishamalizika nitasaidia wengine.
Tulikuwa na mwanao Ashiliane hapa kwenye studio, na Ashiliane alisema kwamba bifu yake na Gave waliitengeneza wao wawili, sio kwamba walikuwa na bifu kamili, ila waliitengeneza wao.
Yeah.
Wewe una kipi cha kuongea kutokana na hiyo hali?
Yeye amesema ametengeneza. Nitaongea nini tena pale?
Wewe kama mtazamo wako kama msanii, je, ni vizuri kutengeneza beef kwa sababu ya muziki au inabidi tukae peace na tuaminishe watu wote kama tuko vizuri na tunaweza tukaendelea? Je, beef inaweza ikachangia katika maendeleo ya muziki kwa upande wako?
Bo, beef iko tofauti nyingi sana. Kama kisi umesema, wametengeneza beef. Wanafanya mashabiki watambue wale wana beef kwa sababu wakuze mziki kwa kiupande wao. Lakini vizuri kama mimi tuchukuliane, tuwe peace. Tuache mambo mabifu, sio poa.
Okay.
Kwa upande wangu mambo ya mabifu sioni njia ya bifu yoyote itatusaidia nini? Wakati mimi na hakuna mtu ambaye anajiweza, hakuna mtu anajenezeka kila kitu. Sasa una shida ya kile kitu, na mtu ambaye ana shida ni yule ambaye unatia naye bifu. Utakipataje? Inakuwa kuna kwama.
SNAKG ni mmoja wa wasanii ambao wana bidii sana ya muziki, na SNAKG huwezi kumwambia chochote kuhusu kuwekeza kwenye muziki.
Okay.
Hivi kipi ambacho kinakumotivate wewe kuendelea na muziki hasa? Je, ni kwamba unapata pesa nyingi ambazo zinarudisha gharama ambazo umezifanya, au ni unawekeza bado unategemea huko mbeleni utavuna?
Kwa sababu mpaka sasa gisi mimi naishi kimziki. Nyumba ambayo mimi naishi mziki wangu ndio naolipa. Pesa ambayo mimi nakula kila siku, mimi navaa napendeza, ni pesa ndio mziki ndio ananipatia. Sasa nitaacha nitaichukuliaje?
Mimi nifikiri duka lako ndio linakupa hela.
Hapana. Duka langu limetoka kwenye mziki.
Okay.
Yeah, duka langu mimi limetoka kwenye mziki.
Basi kumbe muziki unalipa.
Studio yangu ambayo naanza maandalizi itatoka kwenye mziki.
Basi kumbe muziki unalipa.
Kumbe wasanii ni kuwekeza tu. Na tukue tunarizika kitu tunapata. Sitakwambia sina napataga pesa nyingi, hapana. Mimi sio mtu aleta pesa pokea kila mwisho wa mwezi.
Okay.
Napata kidogo lakini najua kuwekeza. Kadogo nawekeza. Kizani tukisema kama vile Ashile leo. Leo Ashile ni msanii mzuri. Na gisi anavyoishi, anaishi si muziki ndio namweka.
Ndio.
Mimi najua ni muziki ndio namweka.
Nani ambaye anaanza kufanya kazi ya miaka 10 ambaye hapati kitu akishaendelea kwenye ile kazi?
Ndio tunajiulizaga.
Aha. Kumbe ndo maana pale wasanii waache unafiki, wasikuwa danganya mashabiki aseme kwenye muziki tupatagi kitu. Ule ambao unaona upati kitu, siache ile kazi, fanya nyingine kazi. Kwa sababu hutafanya kazi ambayo uingizi chochote.
Safi sana.
Sio aseme leo nitaingiza, sio kesho nitaingiza, hapana. Naweza pambana. Lakini nikipata na muziki haiwezi nipata $1 nakataa. Mwanzo ikianza kuingiza kwanza $5 kupanda, kwa sababu hata mtu akiniita kwenye event yake, mimi ndio kuja kwenye event yako lazima nikuje napendeza. Maana kuna pesa inahitajika nifike pale. Soft tu mwenzangu msanii.
Okay, naomba utuambie sasa hivi una mipango gani kwenye muziki?
Yeah.
Kitu gani ambacho hatukijui sisi?
Mimi kwa sasa nina mpango, kwa sababu tuko kwenye maandalizi ya concert ambayo itafanyika le 30 ya mwezi wa 8 hapa.
Okay.
SNAKG Dennis avec El Presidiaro.
Okay.
Vile vile nina ngoma ambazo zingali studio. Nadhani Ox ana ngoma ziko pale zinawekwa, yeye piano ana ngoma ambazo zinawekwa, zote zinataliwa kutoka.
Sawa sawa.
Nadhani na zitatoka kwa sababu baada ya kumaliza nadhani video atapata kazi ambazo zinakuja. Mimi ni msanii mwenye najua niko nafanya nini, najua kwa sababu siwezi vunjika moyo. Nikivunjika moyo wadogo zetu huku tutawaua. Lazima tuzidi kupambana, wadogo nao wazidi kupanda. Mbona wakubwa zetu wamepambana, sisi tuko tunafungua milango. Sasa watakuja kula, wangali nyuma. Lazima tuwatengenezee milango vizuri.
Safi sana. Tunashukuru sana kusikia hayo, na nadhani wale watu ambao bado wanaingia kwenye muziki wanapata madini kutoka kwako, na hii ni kitu ambacho kinawapa motisha ya kuendelea na muziki.
Yes.
SNAKG, tunasikia kwamba wewe una watoto.
Yes, eh?
Je, ushaoa sasa hivi au bado?
Wow, swali nzuri sana. Mimi sasa hivi mimi na watoto.
Wangapi sasa hivi?
Mimi na watoto watatu.
Watoto watatu.
Nina wafi wawili na mwanaume mmoja. Na mimi sasa hivi mimi na wanawake wawili.
Na wanawake wangapi? Kila mtoto na mama yake?
Kila mtoto na wake mama.
Okay, na maana umezaa na wanawake watatu.
Lakini huyu watatu ndio mwanamke ambaye mimi ninaye.
Unaishi naye?
Yes.
Okay.
Wangu watatu.
Unaishi naye official kama mke wako au kama mwanamke wako?
Mke wangu mimi.
Umeshatoa mahari mzee?
Nasema hivi nikwambia mke wangu, maana mke wangu hapa uelewe chochote.
Umetoa mahari tuambie, sio mke wangu wa maneno. Umetoa mahari?
Eh?
Umetoa mahari?
Mimi nimesema mke wangu. Yaani sitaki kumalizia huku, sitaki kumalizia huku. Nimesema mke wangu. Na kama nimetoa mahari, yule ambaye anajiamini asogee pale utapata cha moto.
Lakini hata nao waliopita na wenyewe pia si uliishi nao na ulikuwa unawaita wake wako?
Hapana. Sikuishi nao.
Ah, okay.
Lakini wa kwanza walikuwa waliniambia mimi nibadili dini.
Ukakataa.
Nikasema siwezi badili dini kwa sababu mwanamke nitakuwa intimidate yeye.
Okay.
Wa pili alikuwa mama Kanja, ananiambia niache muziki.
Ukasema siwezi.
Hai tu niache muziki.
Okay.
Akisha watatu ndio tukaishi naye.
Ni afadhali unyumba uishe lakini usibadili dini.
Ndio mama Lontina ule. Siwezi kabisa kubadili dini kwa sababu ya mwanamke.
Na huwezi kuacha mziki kwa sababu ya mwanamke.
Kwa sababu ya mwanamke. Kwa sababu babangu na mamangu amenibariki nifanye kazi. Wewe mwanamke utakuja nibadilisha dini aje?
Safi.
Utakuja kwa kazi yangu aje? Na ndio ananiweka, na ndio ananifanya mimi na wewe upendeze uishi tayari.
Safi sana. Bwana SNAKG, nadhani mambo ni mengi ambayo tunatakia kuongea.
Sidhani kama inawezekana. Yeah.
Nadhani kama ulivyosema kuna project ambazo zipo njiani zikidondoka, nadhani tutapata muda mzuri tena wa kupiga story, wa kukuita kwenye SEJE Media tuweze kuongea mambo mengi.
Ndio.
Kwa leo nadhani tungekuacha uende kwenye mihangaiko yako mingine ya kazi.
Asante sana.
Lakini sijui kama kuna kitu ambacho ungetaka pia watu wajue kwa mwisho kabisa kabla tujaachana.
Neno langu la mwisho naweza kusema kuhusu mashabiki wetu na wenzangu wasanii, tusapotiane tungaliki hai, na watangazaji na mapaji za nyumbani, tusapotiane tungaliki hai, tusikuje kusapoti mtu sana kufa, haina maana.
Ndio. Okay.
Na yule ambaye unamsupport jina nani atakusaidia kesho.
Safi sana.
Hapo kwetuko ndo mwanzo. Kesho unakusikia sema msanii fulani amenunulia msanii fulani gari. Wamekutana, na huyu mzee amenunulia mzee aje gari. Haujui mwanzo safari, saa zingine kwenye safari yule msanii kuna mchango ule mzee aliwahi kumsaidia zamani. Mwezi mkajua. Kumbe tu tusapotiane, tupendane ili tufikishe muziki wetu mbali. Kweli watoto wenu, wasanii wenu wanatumika sana. Tunafanyaga kazi ngumu sana. Mtuone tu hivi. Tunafanya kazi ngumu sana kuandika, kwenda studio, unaanza imba, mambo ya video, ile yote uvae upendeze. Unaona, ile yote ni vitu ambavyo tunateseka sana. Kumbe tunaomba support yenu, mtupende na sisi tutazidi kuheshimu na Kufanya mambo makubwa mpaka Mungu siku atapenda vile yetu ifikishe sehemu, tutafikisha sehemu.
Safi sana.
Asante, nashukuru.
Bana, kipindi ni MATTY&WASANII na hii hapa ni SEJE MEDIA. Tulikuwa na mkali wa show SNAKG. Nadhani umemwona na umemsikia kwa mengi ambayo amezungumza. Wewe unasemaje? Dondosha comment ili SNAKG atakapokuwa nyumbani kwake aweze kusoma kile ambacho umeandika na umetaka ujue kutoka kwake. Basi siku ya leo tuseme tuonane panapo majaliwa. Chao.